Tumsifu Yesu Kristu. Ni mahubiri yaliyotolewa leo katika kesha la Pasaka. Napenda kualika tuweze kusikiliza mahubiri ya leo, hasa katika ubatizo na kipaimara na komunio ya Ekaristi iliyotolewa siku ya leo. Karibuni sana tuweze kutafakari pamoja maneno ya paroko aliyotueleza katika kesha hili la Pasaka. Karibuni sana.
Katika maisha yangu na mimi umenivusha. Kuna sehemu nilikuwa kidogo nizame kwenye bahari, lakini ukatengeneza nchi kavu nikapita. Inawezekana basi kila mmoja wetu anakajita na kukumbuka. Wapendwa, Mwenyezi Mungu anaendelea kutenda maajabu na miujiza katika maisha yetu. Hakuishia hapo. Kwa ubatizo Mwenyezi Mungu ametuvusha, na bahati nzuri kuna wenzetu watakaobatizwa hapa wakatekumeni, ni wengi watabatizwa, lakini pia sio kubatizwa tu, watampokea Kristo kwa mara ya kwanza katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini pia watapokea sakramenti ya kipaimara. Watoto hapo vipi? Hapo ndo penyewe. Kwa hiyo ninyi mtapokea hizo sakramenti tatu. Lakini pia kuna watakaopokea pia sakramenti ambao sio wakatekumeni, na wao watapokea komunyo takatifu kwa mara ya kwanza walishabatizwa watapokea. Kwa hiyo naona haya yote ni matendo makuu ya Mungu anayoyatenda anapotuvusha, anapoendelea kutubariki katika maisha yetu. Wapendwa, katika somo la pili tumesikia kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba atawatoa kati ya mataifa, atawakusanya, watakuwa safi, ataondoa moyo wa jiwe, atatia moyo wa nyama ndani yao, wote watakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wao. Hayo mambo Mungu anaendelea kuyatenda hasa kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama fumbo kubwa la ukombozi wetu. Kwa ubatizo tumeungana na Yesu, tunashiriki naye na tunakufa naye. Tunaishi pamoja naye, tunakufa pamoja naye. Tunazamishwa katika maji kwa ubatizo na tunafufuka pamoja naye. Injili ni uthibitisho wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia akina mama wanakwenda kule kaburini. Akina mama mjipongeze.